Mimi nikaanza safari ya kuja hapa. Kweli nilipofika hapa sokoni nikakuta hali ya moto inaendelea, na bahati nzuri watu wa fire wakawa wamefika, lakini walipofika watu wa fire shida ilikuwepo ni umeme. Watu wa TANESCO nao tukawapigia simu wakakuta kweli moto unaendelea na soko linateketea. Lakini kwa sehemu kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, soko letu la Tazara limeteketea kwa kiasi kikubwa sana, na wafanyabiashara tumepata hasara kwa kiasi kikubwa sana. Sisi kama wanatazara na watu wa Temeke tunaomba msaada wako wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukarejea kwenye zoezi letu la ufanyaji kazi, kwa sababu kama unavyojua maisha yetu, ili mtu ale lazima atoke.
Sawa.
Na inasemekana chanzo cha ajali hii ya moto ni umeme. Ni shoti ya umeme ndio imeletelezea haya ambayo tumeyapata siku hii ya leo.
Haya, DC.
Kwa kuweza kufika kwenye eneo letu hili la soko la Tazara. Lakini pili, nitoe pole, niendelee kutoa pole kwa wanajamii wa soko hili la Tazara kwa majanga haya ambayo yamewafikia. Lakini kama alivyoelezea mwenyekiti wa soko, ni kweli eneo kubwa soko hili limeathirika, ambao walioathirika kwa asilimia kubwa ni akina mama. Tuna mama ntilia hapa, wauzaji wa matunda mbalimbali na mboga mboga, na tunakadiriwa kwamba takriban wafanyabiashara 821 wameathirika kwa kuungua kwa soko hili. Sasa sisi kama viongozi wa ngazi ya wilaya, kitu ambacho tumeona ni cha msingi na cha lazima ambacho sisi lazima tukifanye ni kuhakikisha kwa namna yoyote ile wafanyabiashara hawa wanawezeshwa kuendelea na shughuli zao za kiuchumi kwenye soko hili. Kwa hiyo tumetoa masaa 24 kwa timu ya manispaa kuweza kukaa na uongozi wa soko kuangalia jinsi gani wanaweza kuratibu wafanyabiashara wa eneo hili ili waweze kuendelea na shughuli zao. Lakini pia mkurugenzi amenihakikishia kwamba watakwenda kurejesha hali njema ya soko letu hili. Kuna fedha tulipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambao ziliingia hapa takriban milioni 400 kwa ishu ya kuboresha maeneo ya machinga, lakini pia kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tu kwamba wafanyabiashara hawa tutaangalia kwa namna yoyote ile waweze kuendelea na shughuli zao, kwa sababu tunaamini kabisa mpaka sasa hivi wameshindwa kabisa kufanya shughuli yoyote ile ya kiuchumi, na itaenda kuathiri jinsi ambavyo wanatekeleza majukumu, hata yale majukumu ya kifamilia. Lakini baada ya hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuseme tu tuko tayari kupokea maelekezo ambayo utatuelekeza na chochote kile ambacho ungependa sisi tuendelee kukifanya kwa ngazi yetu ya wilaya. Karibu.
Naomba niseme yafuatayo. La kwanza, na mimi niungane na wenzangu kutoa pole kwa wafanyabiashara wote wa soko hili la hapa Vetenari, mwenyekiti wa soko na wafanyabiashara wote. Kwa niaba ya serikali tunasema poleni sana, kwa sababu hata mimi alfajiri amenipigia kamanda Muliro kwamba tupo tunazima moto. Hapo hapo nikampigia DC na nikaambia tuchukue hatua za haraka kufika sokoni hapo. Mimi niseme tu kwamba kupoteza wafanyabiashara 803, vibanda 453 ni pigo kubwa kiuchumi. Tuna mitaji, tumekopa, tunahangaika, tuna vikoba, tumekopeshwa mali, maana kuna mali kauli, lakini bado utadaiwa wewe. Kwa hiyo kiuchumi kila mmoja ameathirika hapa, na kwa vyovyote vile tunayo machungu, na sisi tuko pamoja nanyi kuwapa pole. La pili, baada ya tukio hili kubwa, mnaweza mkapata taharuki ya kwamba nini hatima yetu hapa, serikali inakuja na mpango gani? Nataka niwahakikishie kila mmoja atarudi katika eneo lake na shughuli zitaendelea.
Zitakaporatibiwa na mkurugenzi na mkuu wa wilaya kwa haraka inavyowezekana. Kwa hiyo nawahakikishia kwamba hatutokuwa na mpango wa muda mrefu tuanze kuambia sisi serikali itafanya nini. Serikali itafanya jitihada za haraka kuwarejesha na mshirikiane nao na kila mmoja katika eneo lake. Hilo ndo kubwa na la muhimu. Hatuna eneo lingine la kuwapeleka na hatuna muda mwingine tena wa kuanza kufikiri kufanya mipango mikubwa zaidi ya hapo. Ni kila mmoja kurejea katika eneo lake. Ni waombe muwe watulivu, na mkurugenzi, uongozi wa soko, na nimefurahi uongozi wa machinga huko hapa wa mkoa wa Dar es Salaam, mtafanya kazi usiku na mchana. Sitaki kusikia kuna mtu kaondoshwa, kuna mtu kakosa eneo. Kila mmoja na eneo lake. La tatu, ni wiki tatu zilizopita tulifanya semina ya kujikinga na ajali za moto kwenye masoko ya mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyekiti ni shahidi. Tumekaa tukasema tumechoka mioto Dar es Salaam. Nikafanya jitihada ofisi yangu kwa makusudi kuwaita viongozi wote wa masoko wa mkoa wa Dar es Salaam, kamati yote ya uongozi wa masoko katika mkoa wa Dar es Salaam, jeshi la polisi kutoka kila wilaya, tulikuwepo pale, tukapata semina na nilitoa maelekezo yafuatayo. Yaani baada ya semina tulikubaliana yafuatayo. Kwanza, vyanzo vya moto katika masoko vilielezwa. Moja ni umeme ambao leo tena hapa tunasikia, na nikaagiza kwamba kila soko, mwenyekiti, tulikubaliana kila soko awepo fundi anayewaunganishia watu anayetambuliwa na TANESCO. Lakini kumetokea tena hili kwamba kusiunganishwe umeme kinyemela, awepo fundi ambaye TANESCO wanamjua huyu ni fundi, kwa sababu kila tulipopita tumepata changamoto hiyo. Lakini chanzo cha pili cha kuungua kwa masoko ni ile kuamini kwamba kuivisha maharage asubuhi, kuna watu watakuja kunywa chai watawai, unayainjika usiku, jioni unapoondoka uyakute asubuhi yameiva. Masoko yameungua kwa njia hiyo. Lakini pale Karume tukasema kuwepo na usalama, watu wote mtoke, isije ikatokea ya Jose wa pale Karume teja akaunguza soko. Kwa hiyo tulijadili njia mbalimbali vyanzo vya moto, lakini leo baada ya wiki tatu yametokea tena na chanzo nasikia ni kile kile. Niwaombe tena kwa mara nyingine tuzingatie hayo tulioelekezwa. Ingekuwa serikali hatujachukua hatua yoyote, tumechukua, tumewaita, mkasifia, haijawahi kutokea. Mkuu wa mkoa umetuita, tumepata mafunzo. Ningependa baada ya soko hili kujengwa mkarejea tena, mwenyekiti, usalama wa soko, umeme, kupika usiku marufuku.
Naam. Sawa.
Mnalikagua soko, mnaliwekea ulinzi wenu wenyewe, mnaondoka likiwa salama.
Sawa.
Hatutaki tena veterinari baada ya kujengwa na masoko mengine yakaungua Dar es Salaam. Tayari tulishapata mafunzo. Kwa hiyo ninaomba sana, hata mimi nimeshachoka moto, viongozi tumeshachoka na wananchi wanapata hasara, lakini kwa uzembe wa watu wachache.
Ndio.
Kwa hiyo ninalisema hilo kwa uchungu, kwa sababu tungekuwa hatujachukua hatua basi tungeweza kulaumiwa. Tumechukua hatua. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano, turejee haraka inavyowezekana, turudi katika biashara zetu. Asanteni sana.
Naitwa Namoto Yusuf, mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam.
Sauti, toa sauti.
Kikubwa kwanza nipende kushukuru. Naitwa Namoto Yusuf Namoto, mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Kikubwa kwanza nipende kuishukuru serikali kwa kuwahi mapema katika eneo hili, lakini pia kwa ahadi yake ambayo imeitoa hapa kwamba itafanya kazi usiku na mchana ndani ya saa 24 au 48 kuhakikisha kwamba wajasiriamali hawa walioathirika na janga hili la moto wanarejea katika shughuli zao. Kwa hiyo kikubwa nipende tu kuwasihi wamachinga wenzangu, wafanyabiashara ndogo ndogo wenzangu wawe na subira katika kipindi hiki ambacho tunajaribu kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunarejesha hali katika hali ya kawaida. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwatia moyo kwamba wiki tatu zilizopita Tulishirikiana na Benki ya Maendeleo kutoa mikopo kwa wafanyabiashara wa hapa. Nimemwalika afisa wa benki ya Maendeleo imemtuma mwakilishi wake kuja hapa kuja kusaidia kufanya tathmini, kufanya uratibu walioathirika, na nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa DC, Maendeleo Benki wametuahidi kwamba mara tu ujenzi utakapokamilika wa vibanda vya machinga watarejea tena hapa kuja kuendelea kuwapa mikopo kwa ajili ya kuwawezesha kupata mitaji yao ambayo imepotea mahali hapa. Basi kwa hiyo machache mimi naomba niwashukuruni sana, niombe tuwe watulivu.
Haya,
Selemani Omari Mgomi. Kwa kweli mheshimiwa haijawahi kutokea Tanzania. Kwa mara ya kwanza kamanda umefika na makamanda wengine wapo. Mimi naamini kwanza wewe sifa ya kuongopa huwa huna. Sifa kwa wewe kuongopa huwa huna. Miaka mingi mimi nakuangalia. Ndio kulikotokea. Mimi nikupongeze kwa haya ambayo umetupa, pole na kutufariji na kutuahidi kwamba soko tarudi, na sisi tuwe na imani hiyo tarudi, na naamini utarudi. Sasa nikuombe, lakini mheshimiwa, sisi tumeathirika sana mpaka sasa hivi. Hatujui hata tuna jinsia gani. Sasa mimi hapa nilipo, kama ya kike kama ya kiume. Tunaomba utusaidie mheshimiwa, hata laki tano tano basi tupate kula mwezi mmoja huu. Kwa sisi tuliathirika, maana vile hatujui. Tukuombe msaada huo, tusaidie hata milioni laki tano tano, hata milioni 1. Tumekwama sasa tutokea Mkuranga mheshimiwa, hatujui tutaishi vipi na watoto waseme na shuleni. Tukuombe kwa huruma yako na mama yetu hapa. Utupe kidogo ya kujikimu hata kwa mwezi mmoja wakati serikali inafanya mambo yake.
Haya, nimekusikia jamani.
Asante bwana.
Wanaume.
Sawa.
Sasa unaponiambia jinsia gani tena?
Nishakwama kaka. Hata sijui wallahi kaka.
Kiswahili cha Wazaramo hicho.
Nishakwama.
Kashakwama.
Nishakwama.
Pole sana jamani.
Asante.
La kwanza kubwa ni hilo, siwezi kutoa ahadi hiyo na nyie mnajua, na mimi sipendi kuwa muongo, lakini la kubwa mzee, la kukuhakikishia, unajua unaweza kukaa hapa tukakwambia tunataka ili soko tulichole tujenge, itatuchukua miaka miwili, si umeumia zaidi?
Kweli. Sawa sawa. Kabisa.
Lakini tunachotaka cha kwanza turejee hapa haraka inavyowezekana, na ndio maana agizo langu hilo la kwanza.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Hayo mengine basi tuanze kupambana tu.
Sawa sawa.
Asante sana.